Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Yes, of course, ladies and gentlemen, tumekutana tena ndani ya Zoomer Online TV kupeana michongo mbalimbali inayohusu industry ya Bongo Flava. Mtangazaji wa kipindi cha XXL ya Clouds FM na mwimbaji wa Bongo Flava Adam Mchomvu, na wengi wanamfahamu kama Baba Joni, ameweza kufanya mahojiano na Global Radio na ameweza kufunguka mambo mengi ikiwemo muziki wake, life lake pamoja na kazi yake ya utangazaji. Mchomvu ameeleza kuwa watangazaji wengi ni watu ambao wanajua burudani na endapo angepewa nafasi ya kutoa tuzo angeweza kutoa tuzo kwa msanii wa Bongo Flava Mr Blue Babylon Baiza, kwa sababu ni msanii anayefanya vizuri tangu akiwa mdogo na ana nidhamu ya hali ya juu na anazidi kufanya poa mpaka sasa hivi kwenye industry ya Bongo Flava. Mchomvu pia amezungumzia serikali ya awamu ya tano inayoongozwa chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kufunguka kuwa namnukuu, serikali ya awamu ya tano Magufuli anatisha sana, kaja kupindua kidogo, nidhamu inakaa, tunaenda lakini bado kwenye nyimbo nyimbo, huku kuna kuchochea mambo ya mapenzi. Alifunguka hivyo Adam Mchomvu. Na pia alipoulizwa kuhusu uwezo wa CEO wa WCB Diamond Platnumz na mchango wake kwenye gemu ya Bongo Flava, ameweza kufunguka hivi namnukuu, honestly Diamond amefanya kitu kikubwa sana na pia ni mmoja kati ya magame changer. Kaibadilisha sanaa, ameiweka kwenye map, dunia inajua Tanzania, harufu ya sanamu yake inakuja inakataa, kwa nini tusiweke ya Samatta? Alizungumza hivyo Adam Mchomvu. Lakini pia hakuishia hapo, alimzungumzia Harmonize pamoja na Alikiba na kusema kuwa Harmonize amejipanga vizuri kwenye management yake na pia Alikiba ni mtu smart na ana ngoma zake nzuri, na anafikiri kuwa Kiba sio mtu wa kutoa ngoma kila siku, kwani ngoma zake zinakaa kwenye map muda mrefu. Na kutoka pale Too Much Money tunakutana na msanii wa Bongo Flava Whozu ambaye right now anatamba na ngoma yake ya Turn Me On ambayo kamshirikisha producer S2 Keys. Leo ameingia kwenye headline baada ya kuzindua duka lake jipya la Whozu Empire, duka ambalo litakuwa linauza fashion mbalimbali za boys pamoja na girls. Na ameweza kufunguka na kusema kuwa kama asingekuwa msanii wa Bongo Flava basi kwa design fulani hivi angeweza kuwa mmoja kati ya mabusinessman wa hapa Bongo.
Endapo mimi nisingekuwa msanii, lazima tu ningekuwa mfanya biashara. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa napenda kingine ni kufanya biashara. Kwa hiyo nafikiri inspiration pia imetoka kwa kaka zangu na pia imetoka kwenye familia yangu pia.
Tukiachana na stori hiyo ya Whozu ambaye kazindua duka lake hilo la Whozu Empire, acha nikusogezee na stori ya rapa Rashid Abdalla almaarufu kama Chidi Benz ambaye amefunguka jukwani na kueleza kuwa kalipwa 300,000 tu na Harmonize kwenye show ya Jipoze Festival iliyofanyika pale Mwembe Yanga pande za DSM na kuhudhuriwa na mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava.
Na nimepiga isho kwa 300,000 tu kutoka kwa Rajabu Hassan.
Rapa huyo Chidi Benz siku chache zilizopita alidai kuwa anashangaa kwa nini ameweza kuwekwa kwenye matangazo ya show hiyo bila makubaliano yoyote. Ila baada ya malalamiko hayo kutoka kwa Chidi Benz, Harmonize akiwa na moja ya media alifunguka na kusema kuwa yeye na Chidi Benz kuwa washamalizana na sasa hivi hamna shida yoyote. Wadau wa mambo wanadai kuwa huenda Chidi Benz na Harmonize hawakumalizana vizuri kwenye mchongo huo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na story mbalimbali za wasanii wa Bongo Flava pamoja na nje ya Bongo Flava. PLM, that's my name. Tukutane next time.